Karibu.
Okay, mimi kwa majina naitwa Kitungano. Yeah, kwa majina naitwa Kitungano, mimi ni mwimbaji wa gospel. Kwa majina naitwa Kitungano, mimi ni mwimbaji wa gospel. Nashuhudia baraka zako Mungu, nimebarikiwa kwa mkono wako Mungu. Umenitoa mbali, unanipeleka mbali zaidi ya jana, kwa nguvu zako na neema yako. Kwanza umenibeba, bembeleza, unanitunza, mimi ni wako siku zote.
Asante. Asante kwa kushiriki kakangu, asante kwa kushiriki.
Lakini mbona unamkatizia tamaa mapema ha?
Kumkatizia tamaa
Aya, bana, mimi nimependa ulivyoimba, lakini kulikuwa changamoto ambazo kidogo tutazungumza baadaye uweze kurekebisha. Pia watazamaji nao pale watatoa comment dhidi ya uimbaji wako. Sijui Feko nao unasemaje?
Mimi sijui nitaongea nini kwa sababu tayari mshaongea, lakini mimi sioni kama mmefanya vizuri.
Ya, mimi nikutakie kila laheri.
Po tunakuomba stejini. Karibu.
Oh, nianze?
Ndio.
Asubuhi kumekucha mwana ninajitimbili.
Ongeze tu.
Asubuhi kumekucha mwana ninajitimbili, mefeli 300 kanunue keti mbili. Mda unaenda nikicheki ni saa 2, mwana nikajimwagia maji ka dakika 2. Viatu sina mwana nina kanda mbili, nikasema fosi jala japo mtaa wa pili, Magomeni nadaiwa afu nina buku mbili. Ghafla simu text zinaingia kama mbili. Nenda loji chumba namba 200, mke wako kaingia kama dakika 2, da akili kaganda kama sekunde 2. Ni muue moja wote wawili.
Asante. Okay, uko vizuri kaka, uko vizuri na jamani, umependeza na ulivyo rapu na ulivyovalia kweli vimeendana, uko vizuri, lakini stage yako rapu kama rapu mimi ninazoea natembea yale manani, ila ukuyafanya kakaangu, tuseme tu umeendana na stage yako. Okay, Feko una la kuongea?
Ah, ipo vizuri, labda tumpe nafasi tena, lakini kwa hapo mimi naona Mnyamwezi nini.